Hualigani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo tuende tukaangaze habari za michezo zile ambazo kwa sasa zimeweza kuwa gumzo kubwa nchini Tanzania, hususan kwa sasa ni kipindi cha usajili ambapo tunashuhudia vilabu mbalimbali kunako ligi kuu Tanzania bara vinafanya usajili kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Sasa habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa beki Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club katika eneo la fullback namba 3, tena ndiye ambaye alikuwa team captain, yani kiongozi akiwa uwanjani kwa wachezaji wenzake. Sasa mchezaji huyu amekuwa gumzo kubwa nchini Tanzania mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni mchezaji mwandamizi ambaye amekaa Simba kwa kipindi cha muda mrefu kuliko mchezaji yote ule, kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo ikumbukwe Yanga ni mahasimu ama wapinzani wakuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club si kwamba haumuhitaji mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Cha kwanza wameweza kupeleka ofa mezani, ofa ya kiasi cha shilingi milioni 400 fedha taslim za Kitanzania, lakini mchezaji huyu tunaona ameweza kuigomea ofa hiyo ambayo Simba wameipeleka milioni 400 kwa miaka miwili na mshahara wa milioni 15. Sababu za mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kuweza kugomea ofa ambayo ameweza kupelekewa na klabu ya soka ya Simba ni kwa sababu tayari mezani ana ofa nyingine kubwa kuliko ile ambayo Simba wameweza kuipeleka. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji ana dimandi fedha kubwa ama anataka apewe fedha kubwa, yani yeye ndio anaipangia Simba kwa sasa, anataka kiasi fulani kwa sababu Simba walidelay ama walichelewa kumpa mkataba mara mpaka mkataba wake ukamalizika. Kwa hiyo nyota huyu kwa sasa ameweka mkazo, kama asipopewa kiwango ambacho anakitaka basi moja kwa moja hata sign ndani ya klabu ya soka Simba, kwa sababu ana ofa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club walikuwa wakiiwinda sign ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kwa kipindi cha muda mrefu. Huenda hii ikawa ndiyo safari ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kwa sasa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu siku ya leo kupitia mitandao yake ya kijamii wa Instagram tunashuhudia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kufuta ule utambulisho ambao ulikuwa ukimtambulisha kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiingia kwenye official account yake ya official Mohamed Hussein Tshabalala inasemaje? Inasema kwamba yeye ni mchezaji anachezea timu ya taifa Taifa Stars, na ukiangalia pale ameandika kwamba alikuwa MVP, mchezaji bora msimu wa mwaka 2016 2017, na alikuwa defender bora, mabeki bora nchini Tanzania msimu wa mwaka 2021 22. Kwa sasa tunaona amefuta ule utambulisho ambao ulikuwa ukimuonyesha yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huenda hii ikawa ndiyo safari ya mchezaji huyo kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa kile ambacho kimethibitishwa vile vile hata na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ameweza kusema kwamba mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa mchezaji muandamizi na amefanya mambo makubwa katika klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kitakachokwenda kutokea katika mkataba wake uliomalizika basi yatakuwa maslahi ya Simba na maslahi ya mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kwa sasa, kwa mujibu wa taarifa zilizopo, huenda mchezaji huyu ikawa ndiyo mara yake ya mwisho tena kuonekana ndani akivaa jezi ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu hata ukipitia mtandao wa kijamii ndio kama hivyo, tayari ametoa ule utambulisho ambao ulikuwa ukimthibitisha yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona mashabiki wengi wamekuwa wakiumizwa sana, hususan mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa mabeki bora kabisa kwa ubavu wa kushoto, na ukiangalia hata msimu uliomalizika alikuwa katika kiwango bora sana, miongoni mwa mabeki watano bora katika ligi ya NBC utamtaja kwa sababu amefunga na kutengeneza pasi za mabao, kisha alikuwa akidefense. Kwa hiyo huenda ilikawa pigo kubwa sana kwa mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu anatuambia neno la comment kama mdau wa Simba, kitendo cha mchezaji huyu kuweza kuondoa utambulisho wake wa Simba. Je, taarifa hizi za mchezaji huyu kuhusishwa kujiunga na Yanga, wewe kama mdau wa Simba unaziunga mkono vipi? Kama mdau wa michezo unaziunga mkono vipi? Na kama ni mshabiki wa Yanga, je, upo tayari kumpokea Mohamed Hussein Tshabalala?